No. Shalom shalom kanisa. Majina yangu naitwa Evans Parule, nimetokea home sim ya Kimara kwa Pastor Elizabeth. Niko hapa kutukuza ukuu wa Mungu wa Major One. Mnamo mwezi wa tatu katikati, ilikuwa ni ibada katikati ya wiki, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Apostle alitusimamisha, tulikuwa tumekaa mstari wa pale nyuma hapa room, tulikuwa ni mstari mmoja wanaume tupu, akiwepo Pastor Patrick. Akasema kwamba naombeni mnyanyuke, tukanyanyuka. Akasema mgeuke nyuma, tukageuka nyuma. Akasema kati yenu wote mtapata dili ambalo ilikuwa apewe mtu mwingine, it's like a favor. Mimi nika receive, akasema I receive, na nikaipandia mbegu. Akasema na hii itakuwa kabla ya mwezi wa 4 mwishoni. Okay, nikapandia mbegu, nikaendelea kuomba. Na kweli ilipofika tarehe 17 mwezi wa 4, last 2 months, nikapokea barua ya pata promotion kazini kwangu. Lakini ingawa kwanza ilikuwa kama ina kikwazo fulani pale ofisini, nikapigiwa na mtu wa juu ule upande wa utawala, akasema barua yako nahisi itakuwa imeshafika ofisini kwako. Umeshapewa? Kama sijapewa. Akasema wacha nifuatilie ile kitu, nikabidi nimpigie simu Pastor Eliza. Akasema tutaomba, tutaomba na barua yako itatoka. And then baada kama wiki mbili ndo barua yangu ikatoka. Nilikuwa afisa benki wa kawaida, nikawa mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja. Sasa basi nikapata hiyo barua ya kutoka kituo cha kwanza cha kazi nikahamishwa kituo kingine kwa sababu cheo kidogo kimepanda. Sasa basi nilipoenda kwenye kituo cha kazi nilipata kidogo vikwazo kwa sababu kama alivyosema chief kwamba kuna mtu ilikuwa ape nafasi hili nikapewa mimi. Basi ndio baadaye kuna mtu akalopoka pale ofisini kwamba hii nafasi ilikuwa apewe mtu mwingine, lakini ndo tena ilikuwa apewe fulani. Nikasema ndo nika connect na yule prophecy ya apostle. Yeah, kwa hiyo barua yenyewe nayo hapa. Kwa hiyo from then nikasema kwamba wacha nitampigia Pastor Eliza ili nikaelezee testimony yangu kanisani.
Holy Ghost, you have done it for me. Holy Ghost, you have done it for me. Done it for me. Done it for me. Holy Ghost,
Holy Ghost, you have done it for me.
Holy Ghost,
Holy Ghost, you have done it for me.
done it for me.
Done it for me.
Hey, Holy Ghost,
Holy Ghost, you have done it for me.
Holy Ghost, you have done it for me.
Done it for me.
Yeah.
Done it for me. Done it for me.
Hey, nimepata taarifa kwa watu wa media kwamba huo unabii upo kwenye program zao. Hebu naomba utuwekee haraka. Na kila mtu utakayejiona pale, aidha ulikuwa umesimama au umekaa, nitakuombea hicho kifuate hicho kimuujiza kikubwa hicho. Okay, mnaweza kutuonyesha unabii? Kuna mtu huku, nyewe wanaume simama. Kila mtu achukue simu, nyewe wanaume. Mmechukua simu zenu, washa. Mmeshawasha. Nataka niombe jambo halitamtokea mmoja, litatokea nyote. No, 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 sio nyote nyie, wale.
Receive.
Na kwa nini nimeombea? Hakuna chochote mlichofanya kwa Mungu. Nimeona tu kuna mkono unapita kwenu unagusa simu.
Receive in the name of Jesus. I receive.
Now kila mtu atapata muujiza unaofanana. Kuna jambo la mtu ambalo itakiwa pewa mtu, utapewa wewe. That is it.
I receive.
Wale pale. Na nawapa interval from now mpaka mwisho wa mwezi wa 4. Sio wameelewa?
I receive.
Patakuwa na miracle ambayo itakiwa ende kwa mtu inakuja.
I receive.
Be money, I don't know. Iwe ni tenda, I don't know.
I receive.
Iwe ni safari, I don't know.
I receive.
But kuna kitu cha mtu ambacho Mungu atachange kije kwako.
I receive.
Ningekuwa wewe ningesema I connect.
I receive in the name of
Wow. Ukitaka ujue the accuracy prophecy unaangalia katika time, unaangalia pia katika content, alafu pia unaangalia katika eneo, yani location. So kama prophecy inagusa location, kama inagusa time, au kama inagusa kitu halisi, unajua hii ni prophecy ya kweli. Kwa mfano tuchambue vitu vyote. Tuanze na time. Nilisema hili jambo litatokea kuanzia niliposema mpaka mwisho wa mwezi wa ngapi? Nirudi kwa muhusika. Hiyo kazi ilitokea mwezi gani?
Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 4.
Tarehe 17 mwezi wa 4.
Yes.
Ulipewa, ulitumiwa email au ulifanyaje?
Nilipigiwa simu kwanza, baadaye ndio nikapewa barua.
Okay. Ulipigiwa simu, which means muujiza ulipita kwenye simu yako.
Yes. Yes.
Kila mtu achukue simu, nyewe wanaume. Mmechukua simu zenu, washa. Mmeshawasha. Nataka niombe jambo halitamtokea mmoja, litatokea nyote. Kwenye ule unabii nisema chukueni simu zenu. Angalia, najaribu kuwasaidia wale ambao hawajui unabii ni nini. Chukua simu zenu, which means nilijua muujiza utapitia kwenye nini? Simu. Na moja tumeconfirm alipigiwa simu ndo akaja kupewa barua. Namba mbili, ilikuwa ni lini? Tarehe 17. Muda niliosema time limit ilikuwa lini? Kuanzia niliposema mpaka mwisho wa mwezi wa 4. Je, ilikuwa ndani ya muda ule?
Oh yes.
Okay. Now, nilichokisema cha tatu ni kwamba, na kwa nini nimeombea? Hakuna chochote mlichofanya kwa Mungu. Nimeona tu kuna mkono unapita kwenu unagusa simu.
Receive in the name of Jesus. I receive.
Now, kila mtu atapata muujiza unaofanana. Kuna jambo la mtu ambalo itakiwa pewa mtu, utapewa wewe. That is it.
I receive in Jesus.
Wale pale. Na nawapa interval from now mpaka mwisho wa mwezi wa 4. Katika mambo ambayo umeyaeleza tumekusikia. Kitu gani sana kilikufanya ujue kwamba ilikuwa sio nafasi yangu?
Kasikia kuna mtu analopoka kwamba hii nafasi ilikuwa pia dada fulani. Sasa umepewa wewe. Kwa hiyo nika connect na unabii wako.
Nafasi ilikuwa ende kwa dada fulani, lakini imekuja kwako. Haya maombi niyaombe tena leo.
Oh yes.
Unaamini?
Oh yes.
Sema si kwa uweza wala si kwa nguvu zangu, asema Bwana wa majeshi.
Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, asema Bwana wa majeshi.
Hebu kaa, wala usio na mzuka sana. Wewe ulioko hapa na wewe unanitazama, get ready, nataka kuomba maombi haya sasa yatokee kwako.
We are ready.
Mungu anapomtendea mtu muujiza huwa ni kwa ajili ya kuweka mfano kwa watu wengine. Je, ni kuombeni kutokee jambo kubwa ambalo halilingani na elimu yako, linalozidi uzoefu wako, linalozidi qualification zako zote, ili ujue kabisa hii sio ya kwangu.
Oh yes.
Hii safari ya kazi ilikuwa mtu mwingine, hii tenda ilikuwa mtu mwingine, hiki cheo kilikuwa cha mtu mwingine, hii scholarship ilikuwa mtu mwingine, huu chumba ulikuwa mtu mwingine, lakini Bwana ameniletea mimi hapa. Popote kama unaamini, nyosha mkono, pokea.
I receive.
Receive it.
I receive.
Receive it.
I receive.
Receive it. Receive it. Receive it. Receive, receive, receive it. Receive, receive, receive it. Receive it. Receive, receive somebody. Receive somebody. Wherever you are, receive it. Receive. Nasema pokea.
I receive.
Confess it, confess it. Sema kwa jina Yesu. Kuanzia sasa nategemea jambo kubwa sana ambalo sio la kwangu. Hata nafsi yangu itaniambia sio la kwangu, lakini kwa sababu ya neema ya Yesu nimepokea. Somebody shout, it is done.
It is done.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
God bless you. Hey, kaka. Wewe nakuona kanisani lakini sio wa zamani sana. Umeokoka lini?
2018.
Huu nabii, wait, huu nabii ulitoka lini?
Mwaka huu mwezi wa 3 katikati.
Huu nabii nimeutoa kwenye corona kumbe.
Ha? Mbona unamsemea nani? Ni mume. Haya, njoo uropoke vizuri hapa. Unabii unasema?
Nasema pia kuokoka ulikuwa ni unabii ambao ulikuwa umenipa mimi kwamba ataokoka.
Nilikupaga unabii ataokoka.
Yes, kipindi kile tuko kwenye mlima wa maombi kule, nilikuja na mtoto mdogo Ariela.
Wewe ndo ulikuja, unajua mimba zinabadilisha na kunyonyesha kunabadilisha pia. Haukuwa hivi. Anyway, wewe ndo ulikuja na katoto kadogo kachanga.
Ndio, Ariela mlimani.
Alikuja alikuwa anajua?
Alikuwa anajua.
I saw wewe una mapentro. Ngoja niwaambie, nimekumbuka story. Tuliwahi kwenda kuomba Morogoro mlimani. Tukakesha kule tukiwa watu zaidi ya 150, tukaungana na watu wengine kutoka Morogoro. Na wakati naomba pale nikashangaa kuna mama na kitoto kichanga. Nilishangaa sana unajua. Kwanza nilikuwa nataka kufoka. Nilikuwa nataka kufoka, we mama hivi we, unajua, you know. Lakini unajua kama una Roho Mtakatifu inasaidia sana. Ili najiandaa kumwambia why umeleta mtoto huku usiku. Nasikia sauti inabadilika kwamba mimi ndo nataka huyu mtoto aje hapa. Now, so wakati Mungu ananiambia ametaka, nikamwambia Mungu maana yake nini? Nafikiri mliokuwepo, nikatoa unabii wa yule mtoto atakuwa nani?
Nani ana mtoto mdogo? Nani ana mtoto mdogo? Ni nani mtoto? Leta. Ana umri gani?
Na miezi 3.
Ana miezi 3.
Ndio.
Naomba mafuta, leta. Sio mwaka wax.
Ndio.
Mimi ni mwaka wax.
Pastor Patrick.
Okay, ngoja nimpe double wax. Mimi namwombea katika mlima huu. Nadhani ndo mtoto mdogo kati ndo pekee mtoto hapa. Au kuna mwingine? Hii sadaka aliyofanya huyu mama. Wivu unaanza wa nini? Hii sadaka aliyofanya huyu mama ya kuja na mtoto miezi 3 ni hatari, unajua kwanza. Kwa hali ya hewa kama hii. Ngoja tumwekee mafuta huyu mtoto. Akawe muombaji sana. Yes.
Lakini nikawa ninataka kujua huyu ameolewa na mume wake amemruhusu. Nikakuuliza swali, nakumbuka vizuri.
Ndio, ndio chief.
Nilikuuliza umeruhusiwa, ukaniambiaje? Umeruhusiwa.
Nilikujibu ndio, ndio.
Nikakwambia mume wako ameokoka, ukaniambia hajaokoka.
Nikasema hajaokoka.
Nikakwambia kwa tendo hili ataokoka.
Yes, chief.
Mwanamume?
Ndio. Ndio.
Yuko hapa?
Hayupo.
Ila amekuruhusu kuja.
Ndio.
Huyu mwanamume na abarikiwe. God bless you.
Amen.
Mama anaitwa nani?
Evans.
Evans.
Ndio.
Ameokoka?
Hapana.
Tumwombee wokovu eh?
Ndio.
Kwa tendo la mtoto huyu kufanya hivi, Mungu ampe Evans wokovu katika jina la Yesu. Nenda kupitia tendo nililowekea mafuta.
Oh yes.
Your family will change for good. Ariela, you are blessed.
Kwa hiyo yule niliyesema ataokoka ndo huyu.
Ndio huyu hapa.
Jesus Christ. Yule mtoto yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Oh, hujamleta.
Ndio.
Na unakumbuka nilimwekea mafuta?
Huyu mtoto amekuja hapa akiwa mdogo sana, kiasi ambacho mzazi sio rahisi kumleta mtoto. Namwekea mafuta haya chupa zima. Mungu kamfanya kuwa mwombaji kuliko kawaida. Akiomba tetemeko litokee, akiomba mizimu yeyuke, akiomba ndugu waokolewe, kwa maombi yake ndugu wakombolewe, na tabu za mama yake ziyeyuke. Kwa jina sema amen. Mtoto wa miezi mingapi? Katoka Dar es Salaam mpaka mlima wa maombi hapa Morogoro. Kwa nini Mungu asimkumbuke mtoto? Mwanamume?
Ndio. Ndio.
Yuko hapa?
Hayupo.
Ila amekuruhusu kuja.
Ndio.
Huyu mwanaume na abarikiwe. God bless you.
Amen.
Mama anaitwa nani?
Evans.
Evans.
Ndio.
Ameokoka?
Hapana.
Muombea wokovu eh?
Ndio.
Kwa tendo la mtoto huyu kufanya hivi, Mungu ampe Evans wokovu.
Evans ndo wewe. Mmesikia hiyo?
Ndio.
Mmesikia hiyo? Kwa tendo la mume wako kufanya hivi, yani kukuruhusu, Mungu ampe Evans. Sasa turudi kwenye nani yenyewe. Je, umeokoka?
Ndio chief.
Wow. Twende hilo, umeokoka lini? Kwa sababu unabii ulitoka mwaka
2018.
2018. Na ukaja kuokoka lini?
Hiyo 2018.
Wewe kaa karibu, asije akaacha kuokoka. Kaa karibu. Unabii ulikuwa ni 2018, akaokoka the same year 2018. Haikuchukua round. Ukaokokea wapi?
Hapa kanisani.
Hapa hapa.
Yes.
Hebu niambie, unaweza kusemaje juu ya hilo? Kwa mke mtu.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, kwa ajili ya wokovu juu yake. Ni mtu ambaye sio kusema kwamba alikuwa hapendi kuja kanisani, japo hajaokoka, lakini ananisupport, anakuja kanisani au anaweza kaniacha afu akaendelea na mambo yake. Kwa mimi niliendelea kuomba na nilikuwa naamini. Kwanza huu unabii wenyewe sikumuonyesha, niliishia tu pale kwenye unabii wa mtoto. Ile wa kwako kuokoka mbele sikuwa namuonyesha. Nimwambia chifu amemtabiria mtoto, unabii unaishia hapa. Kwa hiyo niliukatiza unabii.
Hebu tupe hiyo hekima, kwa nini uko muonyeshe?
Sikutaka kumuonyesha ili asiokoke kwa sababu chifu amesema au mimi nimemuonyesha.
Makofi hayatoshi. Angekuwa fulani naye mjua mimi. Chifu wangu alishasema unasubiri nini? Tangulia wewe. Very nice. Nimependa hiyo. Hiyo sio hekima, inaitwa hekima. Hiyo ni hekima. God bless you. God bless you, God bless you, God bless you.
Thank you, thank you.
Mbariki na mtoto pia. Amani iwe naye.